Akafika huko akaambiwa ya kwamba
When he reached there, he was told that
mshahara wako ni ule mshwari ambayo ulikuwa unaweka chini, kwa sababu haukutaka kuchafuka,
his salary was the handkerchief he was putting down because he didn't want to
ulivalorize nguo zako zaidi, ukaona huwezi kupiga magoti chini.
he valued his clothes and he saw that he cannot kneel down.
Mungu akamwambia mshahara wako ni hayo, huo huo mshwara ulikuwa unaweka chini.
And God told him that his salary was the handkerchief which he was putting down.
Kumbe wandugu, mbele za Mungu lazima tuenende jinsi tulivyo, tusiangalie manguo, tusiangalie ugonjwa, kumbe tuingie chini kwa magoti.
Really, people in front of God, we have to do the way we are. Not see your clothes, not see your sickness. We have to kneel down the way we are.
Kwa wakati kama na huu ni wakati ambao ninakwenda kumkaribisha yule ambaye anakwenda kuleta neno la Mungu,
The time like this is the time I'm going to welcome the person who is going to feed us, and with honor,
na kwa heshima nitamkaribisha Pastor Theo aje hapa,
I'm going to call upon Pastor Theo to come here
kwa sababu yeye ni mchungaji wa kanisa.
because he's the lead pastor.
Kwa heshima yake, Pastor mchungaji, kuja hapa
With honor, Pastor Theo, come
ili uweze kumkaribisha yule ambaye anakwenda kutupatia neno la Mungu.
to welcome the person who is going to feed us the word of God.
Karibu sana.
Amen.
Amen.
Tusimame basi tukaribishe neno yetu ya siku ya leo.
Stand up and welcome the word of God for today.
Tumkaribishe, tumusimame kwa ajili ya yule atakayehubiri.
To welcome also the person who is going to preach us.
Tunakaribisha Yesu Kristo ambaye atakuwa ndani mwake.
We welcome Jesus.
Tunamkaribisha Evangeliste Claudine kwa ajili ya neno ya siku ya leo.
Welcome Evangelist Claudine.
Anaposimama tuchapie Yesu wetu mikono.
Clap for Jesus.
Na mimi nitamtafsiri hivi hivi mwenzetu naye apumzike.
I'm going to interpret her so that our brother may rest a bit.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaketi chini.
May be seated, please.
Nashukuru Mungu kunipatia neema na kibali kusimama mbele yenu.
I thank God to give me a grace and opportunity to stand before you.
Sifa na heshima zimurudilie.
Glory be back to God.
Nashukuru pia kamati ya Philadelphia
I want to thank also the committee of Philadelphia
na kwa uongozi wote wa Roho Mtakatifu.
for the leader of the Spirit.
Kama isingelikuwa huyo uongozi, yawezekana singelipata kibali ya kusimama hapa.
Without that leadership, I couldn't stand here and preach to you.
Kusimama hapa sikuwa ni kawaida wala zoezi,
And to stand here is not normal.
lakini ni kwa ajili ya neema ya Mungu
It's because of the grace from God
na kwa ajili ya mchungaji Theo.
and because of the pastor.
Mungu aendelee kumbariki
And may God continue to bless him
na aendelee kumtumia kitofauti.
and to continue to help, to use him mightily.
Nashukuru pia Mungu kuwaleta.
I thank God to bring you here.
Kama angeliwaleta hatungezungumza kitu.
If he didn't bring you here, I couldn't preach this message.
Na waona ninyi wote mnang'ara.
I can see all of you, you are shining.
Mungu apewe sifa.
Praise the Lord.
Theme yetu ya leo
The topic of today,
itakukwaza.
it may be offend you a little bit.
Itakukwaza lakini itakutunza.
It will offend you, but it will heal you.
Kwa sababu wanasema chuma inanoa chuma.
Because they say that iron shape iron.
Hauwezi kunoa chuma na plastiki,
You may not shape iron with a plastic,
lakini ukitaka kunoa kisu unakinoa kwenye chuma kingine.
but if you want to shape your knife, you may use another iron.
Namshukuru Mungu nilipofika hapa Philadelphia,
I thank God when I came here in Philadelphia,
wakati nilihubiri mara ya kwanza,
when I preached the first time,
nikalota hiyo hiyo siku niko nalima.
I had a dream that day that I was cultivating.
Alafu pakatokea mwanamke mmoja akaniambia, lima sana, lima sana, lima mbio mbio na utoke hapa mapepo zisikuingie.
And a woman came and said, cultivate very quickly so that the devil may not attack you.
Saa nyingine utajiuliza huyu anafundishaka vya anatoa wapi?
And you may ask where she gets the message.
Mbona vyake viko, mbona vya anafundishaka viko tofauti? Lakini nataka kuambia tuko watumishi wengi
And I want to tell you that we are all servants.
na neno Mungu anakuwa na tafsiri gisi anataka.
And the word God revealed to people different way.
Neno ni moya na tafsiri iko tofauti.
And the same message and revelation different.
Roho ni umoya na mitumikio iko tofauti.
And one spirit, a different work.
Amina.
Amen.
Teme yetu ya leo tutaongea namna gani unaweza kumshukuru Mungu.
And the message of today is how are you going to testify to say thank you to God?
Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Why we thank God?
Tunamshukuru Mungu
We thank God
kupitia mambo ambayo ametutendea.
and through the wonder and miracle He did in our life.
Hauwezi kumshukuru Mungu kama hakuna kenye alikutendea.
You can't say thank you, Lord, unless God did something in your life.
Hauwezi kusema asante na hakuna kitu ambacho alikutendea.
You can't say thank you without seeing anything that God did.
Saa zingine ulikuwa mgonjwa akakuponya.
Maybe you were sick and He heals you.
Ulikuwa uzalake akakupatia uzazi.
You were not giving birth, but He gives you children.
Ulikuwa Afrika miaka mingi uko nalia kufika hapa,
You were in Africa and pray a lot to come here, and God brought you here.
Mungu akakufikisha hapa. Saa zingine ulikuwa safari, Mungu akakufikisha salama.
And maybe you travel and you went safely.
Wala unaweza kuwa ulikuwa unahitaji miaka mingi
Maybe you had a request for a long time.
na siku inajibiwa ikabidi umshukuru Mungu.
And the time God responded to you, and you have to thank God.
Yawezekana kuwa ulikuwa hospitalize
Maybe you were in the hospital,
kisha Mungu akakutoa hospitali salama.
and God heals you and He take you away from the hospital.
Kuna wengi wanaingiaka ndani ya hospital
So many people enter the hospital
na hawatatoka humo ndani ni wazima.
and they will not come out when they are not healthy.
Kuna wengine wanaingiaka ndani ya sata natoka.
And him, her, and the child, they are not healthy.
Kuna wengine wanakuwa wakienda safari
Some people, they travel
na safari yao inabakilia katikati.
and they stop in their way.
Kwa nini unapaswa kumshukuru Mungu?
Why you have to thank God?
Amen.
Amen.
Lakini cha ajabu ni kwa sababu
And one thing is that
Mungu anatutendeaka,
God do something, but you may see somebody come
lakini utasikia mtu anakuya, nashukuru Mungu nilikuwa miaka mingi sizalake,
and they say, she said, I thank God because a long time I was not giving birth, and God give me as a children.
lakini Mungu akanipatia mtoto. Na kunipatia mtoto ilipitia neema moja ya upekee. Nilikutana na mtu akaniombea, nikapata mtoto, nikazaa. Kuzaa ilikuwa shida.
And I met someone of God, he prayed for me, and the way I give birth was not easy, but God helped me a lot.
Kuzaa ilikuwa shida, niliingia mpaka Musieta,
And to give birth was not easy, and I passed through surgery,
lakini Mungu akanisaidia nikatoka salama.
but God helped me, I came safely.
Lakini sina cha kumpatia, ninampatia roho yangu.
And I don't have something to give back, I want to give my heart.
Wakati unampatia Mungu roho yako ataifanya nini?
When you give God your heart, what God is going to do with it?
Nashukuru Mungu nilikuwa hospitali nikapona,
I thank God I was in a hospital and now I'm healed.
lakini unakia kushuhudia mikono wazi.
And now you just come here empty hand.
Wala wakati unataka kushuhudia,
And when you thank God, will testify,
utaangalia tu kitu ni kitu unatoa.
and you just take something, whatever you have, and give it.
Lakini siku ya leo tutajua jinsi ya kumshukuru Mungu kwa yale makuu na maajabu alitutendea.
But today, we are going to thank God for what God He did in our life.
Nashukuru Mungu amenipatia kazi.
I thank God He gave me a job.
Miaka mingi niliombea kazi,
I was praying for job a long time, but God gave me a job.
lakini Mungu amenipatia kazi. Sasa unakia kushuhudia, unasimama huko unashuhudia.
And when you come here and start to testify, I thank God to give me a job and empty hand.
Nashukuru Mungu amenipatia kazi mikono wazi. Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Kama niko nakwambia hivi, mimi sina lazima pesa yako.
And when I'm telling you this, I don't want your money.
Sina lazima hata ya $1.
I don't need even $1 of you.
Lakini Mungu aliniambia niseme hii.
But God wanted me to say this.
Na kama siyaseme atanipinia.
If I don't say it, He's going to punish me.
Nashukuru Mungu nimepata kazi. Sasa nashukuru.
I thank God I got a job.
Kazi. Jifikirie wangapi kule nje hawana makazi.
Just think a lot how many people are looking for job outside there.
Nashukuru Mungu nilifanya accident lakini sikukufa.
I thank God because I was involved in accident, but I'm safe.
Haleluya, tuko pamoja.
Hallelujah, we together.
Tutajua namna ya kumshukuru Mungu.
We are going to see how to testify.
Tutasoma katika maandiko
We are going to read in the Bible,
Mwanzo 14:17.
Genesis 14:14.
14:17 hadi 20.
Genesis 14:17 to 20.
20. Kama ulipapata soma.
Yes, you can speak English. You see?
Kama umepapata soma, usikie Mungu anataka tuambia nini.
Genesis 14. Acha tusome kwa haraka. Abrahamu aliporudi kisha kumushinda mfalme Kedorlaomeri na wenzake, mfalme wa Sodoma akatoka na kwenda kukutana naye katika bonde la Sawe, ni kusema bonde la mfalme. Naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu, ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkubwa, akaleta mkate na divai, akamubariki Abrahamu akisema, Abrahamu abarikiwe Mungu mkubwa, muumba wa mbingu na dunia. 20. Atukuzwe Mungu mkubwa aliyetia waadui zako katika mikono yako. Naye Abrahamu akampa Melkisedeki sehemu moja ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hii ni habari ya Abrahamu.
This is the history of Abraham.
Alienda kupigana wakati aliposikia kwamba ndugu yake ameshambuliwa.
He went to fight when he listened that his fellow brother was attacked.
Wakati walikuya na Loti, walikuwa ndani ya safari moja, wakakorogana. Loti alienda lwake na yeye akaenda lwake.
When they were in the same trip, they were fighting together, and they will separate, one go the other side, the other one the other side.
Wakati walijisepare, alisikia kwamba pametokea mambo yenye hayako vizuri.
And when they separate, he had bad news.
Walikuwa wamemwatake ndugu yake,
They attacked his brother.
ikabidi walikuwa wafalme watano.
There were 5 kings.
Usikuwe unaitika ndugu yako wamuone na uko pale.
Don't allow people to attack your brother when you are there.
Lakini vita yetu si haiko ya kimwili.
But your fighting is not for physical.
Vita yetu ni ya kiroho. Ukisikia mwenzako yuko na problemi, umuombee.
It's a spiritual fight. When you hear that he's had a problem, pray for him.
Mungu ndiye atapigana.
Because it's God going to fight on your behalf.
Abrahamu alipigana na wafalme watano aliposikia kwamba ndugu yake ameshambuliwa.
Abraham fight against the 5 kings when he heard that his brother was attacked.
Na katika kupigana yeye mtu mmoja alishinda wafalme watano.
Well, they were fighting just only him. He conquered all those 5 kings.
Najua katika vita kunakuwa mawili.
But in the fight, you know, there is 2 people.
Swate wewe ushinde wala yeye Mungu napiganisha naye ndio ashinde.
Whether someone will fight, will win, or whether another one.
Lakini wakati Abrahamu alipigana nao wafalme na akawashinda,
But when Abraham fight against, he met a man called Melchizedek.
huyo mtu ambaye anaitwa Melkisedeki
The man called Melchizedek,
akampatia vitu ambavyo alikuwa navyo sehemu ya 1 ya 10.
he gave a portion of the thing he had, a tithe for those things.
Alimpatia hiyo sehemu ya 1 ya 10 kwa sababu alitoka ndani ya vita na amevishinda.
Because he gave the portion and the tithe for those things because he thanked God.
Alitafakari grandeur ya Mungu. Aliona kazi ambayo Mungu alifanya.
He saw the wonder, the miracle God did.
Haleluya! Kama tuko pamoja tupeane mkono.
Amen. If we were together,
Alikaa akatafakari makuu ya Mungu.
he said he was looking what God did.
Akaangalia katika vitu alivyokuwa navyo.
He looked at his wealth.
Akatosha 1 ya Vitu vyote alivyokuwa navyo.
He took a portion and the type of all the things he had.
Usikuwe na mulimite Mungu.
Don't limit God.
Mbele ya kutoa shukrani zako, ikala chini kwa tafakari grandeur ya Mungu maisha yako.
Before you give your offering, just think, sit down and think a lot.
Najua kutoa vinalumaka,
Because when you give it, it hurts you.
lakini napenda ukuwe nikala chini kwanza utafakari grandeur ya Mungu.
But I want you to sit up a little bit and see.
Abrahamu alikala katafakari, akatoa moja ya kumi yenye alikuwa nayo bila kuangalia sasa huyu ni nani wala kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Abraham will sit and think a lot. He took a portion and gave and without looking anybody.
Lakini ni ajabu sana kama mtu anaweza simama mbele ya madhabahu.
But it's very ashamed when
Nilizaa mzuri, nilikuwa sizalake mikono wazi.
somebody stand here and say,
Manake mwimbaji mwake basi ajabu kwa waliopewa na hawakujua mwenye aliwapa.
Amen.
Ajabu kwao walipewa hawakujua mwenye aliwapa.
And
Lakini ukitafakari kisi wengine wanaingiaka mukule mu maternite
if you see other when they went to hospital and they stay there, and you come here testify empty hand.
na wanabakilia mule ndani, hawezi kushuhudia mikono wazi. Hawezi kushukuru Mungu mikono wazi.
You can't testify empty hand.
Tutasoma kitabu cha Zaburi 50:23, tusikie ni shukrani gani Mungu anazitaka.
We are going to see in Psalm 53, 53,
50, 50, 23.
50, 23. It says, anayenitolea shukrani kama sadaka yake, huyo ndiye anayenitukuza.
Ameni.
Yeyote anayedumu katika njia yangu, huyu ndiye nitakaye mwokoa. Amen.
Kwangu inasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hii neno itakuluma.
Praise the Lord. I told you that this word may hurt you.
Usikie tu mkanisa niliona fulani ameshuhudia, ati na mimi nishuhudie.
And you come to church and say, if somebody
Na kuomba uikale chini kwanza utafakari grandeur ya Mungu kwanza.
just sit down and think the greatness of God.
Kisha Roho wa Mungu atakuongoza utafanya nini.
And the Holy Spirit will lead you.
Nilikuwa célibataire nikapata Bwana.
I was single, I got married.
Kupata Bwana maisha leo haiko easy.
To get a man nowadays is not easy.
Na kuomba uikale chini utafakari makuu ya Mungu alikupatia Bwana.
Sit down and think what God did.
Na ujue utamtolea Mungu nini kwa ajili ya utukufu wake.
What are you going to give back to God?
Hautaenda tu manguo zako hii nguo juu mimi sipendake acha nitoe.
You may not, don't say that this clothes I don't like it and I want to give it.
Hii kiatu juu mimi sipendake alifurahishake tena juu mimi natoa.
These shoes I don't like it, then I want to give it back.
Hata ka $5 juu Mungu anipatia Bwana acha nitoe.
I just have a 1 $5 and then I'll give.
Toa kile kitu ambacho kinauma ndani ya moyo.
Give somebody that's something that hurts your heart.
Amen.
Amen.
Mtoto wangu ule pale aligonjwa Uganda miezi miwili, alikuwa ametupiwa.
My daughter in Uganda, she suffered for 2 months.
Alikuwa na magonjwa ya balimtupia epilepsy.
And she had the epilepsy.
Kama vile mnajua magonjwa ya epilepsy haiponake.
You know, the epilepsy doesn't heal.
Niliomba miezi miwili nikifunga.
We were praying for 2 months and fasting.
Na wengine watumishi wakakuja kunisaidia, Mungu akasaidia.
And the other servant came and prayed for us.
Akafunguliwa.
And she got healed.
Alipofunguliwa nilikuwa naikala niko na tafakari.
When she got healed, I was sitting and thinking a lot.
Nitamtolea Mungu nini?
What I'm going to give back to God.
Alikuwa na perdre hata connaissance masomo hawezi kusoma mzuri.
At school, she was losing her mind.
Leo iko nasoma napata ma 99% ma 80 combien na shangala.
But today she got a good marks at school. 90% of marks is very amazing.
Wakati nilikala niko na tafakari grandeur ya Mungu.
When I sat down and think the greatness of God,
Sasa niko na waza Mungu nikupatie nini juu ya mtoto?
what I'm going to give back to my son in the life of in Uganda, a singleness life.
Kwa hii maisha ya Uganda, maisha ya uselibateri. Amen. Mungu anakuambia mtolee kale kenye katakuluma.
Amen. And God just wants you to give what is going to hurt you.
Alafu akanambia nitolee ota. Na ile yenyewe ninaambia nimtolee, ndio nilikuwa nayo nasema sitapigana na roho Mungu.
And that amount he wanted me to give, I'm not going to fight with the Holy Spirit.
Nikakuja ile pesa nikatia envelope nikaenda mkanisa nikatoa.
I took that money and I give to the church.
Nikashuhudia na ile magonjwa ya kumrudiaka tena mpaka sasa hivi.
And the sickness went and never came back again.
Mbele nikuye hapa.
Before I came to Canada,
Niliombea visa miaka 3.
I was praying for the visa for 3 years.
Kila mtu aliongea yeye anataka.
And Speak whatever they want.
Nikipita nasema ule njoo koko anangoa visa miaka 3.
When I passed by, people said, that's it.
Nilikuwa stare Uganda.
She was praying for 3 years.
Ilifika wakati siwezi kutoka nje kama sina mpango wowote juu ya kukatala maneno za watu.
It came a time I can't go outside for any plan.
Ilikuwa siku moja niko tu kunyumba, nasikia roho inaniambia toa action de grâce,
One day, I was at home. I had a spirit told me, give the thanksgiving.
tosha autant.
Just give a certain amount.
Mu maisha ya Uganda ile pesa nilitoshaka kweli nilumaka.
In Uganda, you know the life is not easy.
Unajua kutoa mwalimu Tuko tu na pastor wangu tuko natembea.
I was with my pastor, we were working.
Nilishakamata ile yenyewe waliniambia nitie mu envelope.
I was already took something that they told me to put in an envelope.
Nikatia mu envelope nikampatia mbele pastor. Bwana nitoa action de grâce kamata.
I took the gift thanksgiving to my pastor.
Pastor naangalia mu envelope aitike. Haiko kusema mimi najua kwa na mimi nilitoa nasikia kana nichoma.
And I know that it hurt me.
Amen.
Amen.
Naangalia kwa niko natoa panabakia nini napatia watoto nini?
I was looking what's to remain.
Pastor aseme utakuya tuviombee.
And the pastor said, come, we are going to pray for it.
Mie sikusikia roho inanituma ni nini sasa wala tulitoa action de grâce, sijui ni nini.
I don't know
Sijui hata maana ya action de grâce.
the meaning of thanksgiving.
Ase utakia tuviombee.
And they said, come, we're going to pray.
Mie ndani mwangu sikusikia kama naweza kwenda tuviombee.
In myself, I didn't hear that. I didn't feel like we're going to pray for it.
Na sikuenda. Hapa kupitaka hata miezi 2 ndio nikapata visa.
After 2 months, I got my visa.
Na haiko kusema sikukwaka natoka.
It didn't say that, it doesn't mean that I was not giving my offering.
Sema wenyewe wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu.
And the Bible says people who were led with this Holy Spirit, those are the children of God.
Nataka Roho wa Mungu akuwe na kuwezesha.
I want the Holy Spirit to help you.
Tunaona Ana ndani ya kitabu ya Samueli 2, Samueli wa kwanza sura ya 2:11.
We can see Anna.
Ana wakati alikuwa akiomba, hatutapasoma.
We can see Anna in first,
Ana wakati alikuwa akihitaji mtoto.
when Anna was praying for a child,
Alilia miaka mingi akitafuta mtoto.
he was praying a long time to have a child.
Wakati Mungu alimpatia mtoto, Biblia inatushuhudia kwamba kila mwaka alikuwa anaenda kuangalia mtoto wake na nini?
When God gave her a child, the Bible says every single year she was going to visit her child with an offering and a cow.
Na nini? Alikuwa anapeleka ng'ombe. Kila mwaka alikuwa anapeleka sadaka ya mnyama mwenyewe atachinja.
Every single year she was going to give offering of a cow.
Kwa sababu aliona ile haya Mungu alimtolea
Because of the greatness,
mbele ya Penina. Kila siku Penina alikuwa anamtukana, wewe ngumba au zalake.
because the partner of Penina, she was talking a lot.
Lakini wakati alipita ile etape. Nasema hivi, wakati aliona gisi Mungu amemponya ungumba,
When she saw that God healed her sterility,
Mungu alimponya maisha ya kulia na kudharauliwa.
God healed her the life of people talking a lot against her.
Akaangalia ile grandeur ya Mungu, akaangalia ukubwa wa Mungu.
She saw the greatness of God. She see the greatness of God.
Nifanya nini? Kila mwaka alikuwa akitoa sadaka, tena ile sadaka ya ajabu,
Every year she was giving her offering. That was not an easy offering,
kwa sababu alikuwa na ile roho ya reconnaissance
because she has a heart of thanksgiving before God.
mbele za Mungu. Mungu alimpatia tena wengine uzao.
And God continued to bless her.
Mtu alikuwa ngumba akakuwa mama wa watoto 6.
Because she was there, she was not having baby, but she had a lot, lot of children.
Mungu atusaidie.
God help us a lot.
Tunaona wanawake 10 wenye ukoma walikutana na Yesu.
We can see a leper, 10 lepers, they met Jesus.
Walipokutana na Yesu akawaambia, nendeni katika mto fulani
When they met Jesus, and they told them, go to the certain river and take shower.
muende mkanawe. Lakini kabla hawajafika mahali waliwaambia waende,
And before they reached that place, they got healed.
wakapona. Mmoja akarudia kupasha habari,
And one of them came back to testify.
akasema, je, wale wengine hawakutakasika?
And Jesus replied, where are others?
Wale wengine wote hawakutakasika?
What happened to others?
Akamwambia, nenda, imani yako imekuponya.
And he said, go, your faith has saved you.
Lakini wale wengine wa 9 ukoma wao ukawarudilia kwa sababu hawakukuwa na moyo wa shukrani.
And that's at 99, they didn't have the heart of thanksgiving.
Wakati mwingine tunaishi maisha ya kawaida
And sometimes we are living a normal life
kwa sababu tunakuwa na vingine vitu maisha yetu vyenye tunadharau.
because we have something in our life we neglect.
Kwa ajili ya negligence uko naishi tu maisha tu ya kawaida.
Because you neglect some stuff and you are living normal life.
Ukimkamata Mungu kwani mkubwa naye atakukamata mkubwa.
If you take a God great, he will take you great.
Ukimkamata wa kawaida naye atakukamata wa kawaida.
Don't, if you take him great,
Aseme ninawaheshimu walioniheshimu
and the Bible says, I honor those who honor me.
na wale walionipenda nawapenda.
Those who love me, I love them.
Amen.
Amen.
Umkamate Mungu na ukubwa wa kitu alichokutendea.
Just take God great because of the miracle he did in your life.
Siseme haya maneno juu ya kujikusanyishia pesa. Sina lazima ya pesa.
I don't need your money.
Lakini kuna mambo mengi yanatufunga maisha yetu kwa ajili ya kuona vitu vyote ni kawaida.
But there is something we neglect in our life and we don't take it serious.
Kama wale watisa magonjwa yao iliwarudiliaka.
Because those 19, if the sickness come back to them,
Na sisi wenyewe wanatutendea na hatuwezi kukua na ile shukrani ya kufanya kwa tendo. Eske tutaishi maisha mzuri kabisa.
are we going to live a good life when we don't have time to testify?
Wale watisa magonjwa yao iliwarudilia kwa sababu hawakukuwa na roho ya shukrani.
Those others, they get sick because they didn't have time to testify.
Biblia inasema anayetoa dhabihu ndiye anayenitukuza.
The Bible says, who give all a sacrifice, that is the one who honor me.
Vitu vya Mungu havikuwa vya kawaida na zoezi.
And the work of God is not to joke with.
Najua kutoa vinalumaka,
I know to give offering it's hard.
lakini jua ile sadaka unatoa na kuluma, jua inaleta ufungulivu maisha yako, jua inakuletea kufika kwenye ungelifikaka, jua inakuletea kubadilisha story ya maisha yako.
But you know that the offering that hurts you, it's going to give you deliverance. It's going to help you to reach wherever you never be. It's going to help you in your life.
Abrahamu alifanya hiki kitu na ndiye baba yetu wa imani,
Abraham did as he is our father in spirit.
lakini sisi tunakutana tuko na vitu vya kawaida.
But we are taking something for granted.
Alafu wakati tunaendelea kufanya vitu vya kawaida, tunaenda tunapoteza imani yetu polepole.
When we take something for granted, we are losing our thefts slowly.
Saa ingine utajiwaza nimtolee mchungaji,
Sometimes you think, am I going to make rich my pastor?
nimtajirishe, lakini haumtolee yeye, ni kwa sababu yameandikwa.
You are not going to give for the pastor because it's written.
Haumtolee rehema, hautoi juu ya mtu mwingine, unatoa juu ya nafsi yako wewe mwenyewe.
You are not giving for him. You are giving for your own soul.
Tunakutana tuko tunaishi tu maisha ya kawaida.
We are living a normal life.
Kuna vitu vingine vyenye tunakuwa tumeneglige.
There are something we neglect in our life.
Oh, Bwana sifiwe, nilikuwa mgonjwa akaniponya,
Oh, praise God, I was sick, He healed me.
lakini sikuingia hospitali.
I was not admitted in the hospital.
Ikala kwanza utafakari ile magonjwa ulikuwa unagonjwa, ungelipa pesa ngapi?
You need to think. You need to think about your sickness, how much money you could spend.
Ungelipa ngapi kwa ile magonjwa?
How much money you're supposed to spend for that sickness.
Na sasa utakuwa uko na tafakari juu uko mtoto wa Mungu na uko na lazima kumtolea Mungu, atakuongoza jinsi ya kumtolea.
When you are thinking, because you are a child of God, and when they say give to God, He will lead you how to give.
Sadaka shukrani haina kiwango.
And the offering of thanksgiving doesn't have a certain amount.
Sitakwambia sadaka shukrani inaanzia ku $10 wala ku $100.
I will not tell you it's how much it is.
Lakini mimi nataka Roho wa Mungu akuongoze unapokuwa ukitaka kumtolea.
Let the Holy Spirit lead you to do some, to lead you what you are going to give.
Usisimame mbele ya Mungu kumshukia mikono wazi.
Don't stand before God empty hands.
Tutaenda kusoma Mathayo 8:4.
We are going to read Matthew 8:4.
Nilikwambia mahubiri ya leo itakukwaza lakini itakuponya.
I told you the message of today is going to hurt you much, but it's going to heal you. Read.
Yesu akamwambia, angalia. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako. Amen.
Amen.
Eti Yesu akawaambia, angalia usimwambie mtu.
Jesus told them, see, don't tell anybody.
Ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani,
Go and show you to the high priest
ukaitoa sadaka kama alivyoamuru Musa,
and give your offering at its right as Moses said.
iwe ushuhuda kwao.
It may be a testimony for you.
Saa zingine utasema wale watu wa zamani walikuwa na mamali ndio maana,
You may say maybe people, ancient people, they had money.
lakini tunaona hii neno tena ndani ya Nouveau Testament,
But we may see this word in the New Testament.
kwa sababu Yesu alisema sikuja kupunguza,
And because Jesus said, I didn't come to do this, I came to accomplish.
ila nilikuja kukamilisha. Amen.
Amen.
Mambo ya kutoa inalumaka, acha ikulume, lakini uitimize.
And to give it heart, but you need to do it.
Na bila kutia kwa akili yako asemi natoea mchungaji, natoea mtu fulani,
Don't say, I'm giving to the pastor.
natoea koko. Mimi usinitoee, sina lazima makuta yako, lakini na lazima ya kusaidia nafsi yako, maisha yako.
I'm giving to Coco. I would need to help you.
Deliverance zingine wewe peke ndio unajitafutiaka deliverance.
The deliverance, you are the own yourself, you look for the deliverance.
Naona Mungu anajinyamazia yake, asemi kitu, na unabakia huko unateseka tu.
That's why God keep quiet and you continue suffering.
Huko unabakia tu unateseka tu.
And you continue suffering.
Jua nini mie niko hivi?
Why I'm this way?
Jua nini maisha yangu inaendelea tu hivi?
Why my life continue like this?
Kuna kitu kingine kenye ulipuuzia.
There is something that you neglect in your life.
Amen.
Amen.
Kama Yesu aliombea mtu akapona, afu anamwambia wewe ukajionyeshe kwa kuhani
When Jesus prayed something and said, go show yourself to people.
na ukaipeleke sadaka kama vile Musa alivyo waamuru,
As Moses told them,
na iwe ushuhuda kwao.
it may be a testimony for them.
Amen.
Amen.
Tunaona shukrani gani, ushuhuda gani Mungu anataka.
We see the kind of testimony God is looking for.
Mungu atusaidie sana.
God help us a lot.
Mungu atuwezeshe.
God help us.
Kutoa inakuwaka nguvu,
To give is not easy, but we have to do it.
lakini ni lazima tutoe. Ni lazima turespekte.
We have to respect it.
Hii ni njia ya imani, na mwenyewe alianzishaka njia ya imani, na yeye ndio alikuwa kielelezo.
This is a way of faith. And who started, he was an example.
Ukisoma kuanzia huku wa mitume wa manabii, penye Mungu walikuwa wakifika fasi Mungu anawafanyizia jambo la ajabu.
If we read prophets and disciples, and it came a time God was doing a miracle, they were building an altar and they put a sacrifice and they burned them.
Walikuwa wanafanya madhabahu. Wanafanya madhabahu, wanachinja mang'ombe, wanatia hapo, wanazichoma sadaka za ajabu.
And the sacrifices.
Kisha sisi tunabakia ndani ya maisha ya mashesi plus,
And for us, we remain just around and nothing is going on because we neglect something in our life.
kwa sababu yale yanatupasa kufanya tuyafanye. Usiangalie ukubwa wa shida zako,
Don't look your suffering.
usiangalie ukubwa wa mahitaji yako, lakini kile kenye Roho anakuambia ukifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya maisha yako.
Don't look the measure of your suffering, but do what God is telling you to do for the glory of God and because of your life.
Kama wale watisa ukoma uliwarudilia,
Because if those nine, they get sick again,
na sisi tunakuwa tunakutana tunaombea mahitaji yamejibiwa,
and for us also, when we pray for the request, and we continue to pray for the same request,
tena kesho tunaziombea zile zile hitaji maisha yote, kwa sababu kuna mambo mengine yenyewe tuna neglige.
because there is some certain thing we neglect in our life.
Deliverance mtu anajitafutiaka yeye peke.
You look for the deliverance by your own.
Haiko deliverance zote ndio zinahitajika maombi.
And it's not all the deliverance need prayer.
Kama alinilazimisha mimi nitoe pesa mbele nipate visa,
If he asked me to give an offering before I get a visa,
ni juzi kukwaka nazitoa,
it's not because I didn't give my offering.
na roho ikanikosesha amani mpaka nikazitoa, ndio roho ikatulia.
And the Holy Spirit was touching me until I do it.
Biblia inasema wanaoongozwa na roho ndio wana.
The Bible says those who are led with the Holy Spirit are the children of God.
Na mimi nataka na wewe uongozwe na roho.
I want you also to be led with the Holy Spirit.
Wakati unaona kitu kia ajabu kikuu Mungu alikutendea,
If you do a miracle in your life, you see miracle in your life, sit and think a lot.
uikale utafakari, nifanye nini juu ya hili jambo?
What I'm going to do for this.
Nifanye nini juu ya hiki kitu Mungu alinitendea?
What I'm going to do for what God did.
Nifanye nini kwa ajili ya muujiza ambao nimeona?
What I'm going to do for the miracle.
Nifanye nini kwa ajili ya kuona mkono wa Mungu?
What I'm going to do for the hand of God.
Sasa utakuwa kuna
While you are thinking for the greatness of God, and God will lead you the way you are going to give.
Juu ya grandeur ya Mungu, Mungu atakuongoza namna gani utamtolea Mungu. Tumkamate Mungu kama ni mkubwa, tumheshimu katika yote, tumheshimu.
Just hold God because He's a great and honor Him.
Ni kwa ajili ya mafaa yako wewe
It's for your own benefit.
na ni kwa ajili ya descendance yako.
It's for the benefit of your descendant.
Maana anasema akikubariki atabariki hadi kizazi cha nne.
When God bless you, He will bless you until the fourth generation.
Na kifungo chako kinaweza leta vifungo hadi kizazi cha nne.
And your curse may go until the fourth generation.
Kumbe Mungu atusaidie katika safari yetu,
God help us in this way.
katika Ukristo wetu.
In our Christian life,
Tusikuwe na vitu vya kawaida.
don't have a normal thing, live normal life.
Tusipoteze imani yetu hata kama tushafika Ulaya.
Don't lose our faith even though we are here in Canada.
Tubakie katika misingi ya mitume na manabii.
We have to stand in the foundation of apostle and disciple.
Tubakie katika maandiko.
We have to stand according to the word of God.
Kama Yesu alilazimisha huyu mtu, uende kajionyeshe kwa kuhani
If God, Jesus told that, show yourself to the high priest and give your offerings,
na uipeleke sadaka kama vile walivyowaamuru, iwe ushuhuda kwao.
may be a testimony for them.
Mshuhudie Mungu siku na mchana pamoja na matendo yako.
Testify, because the Bible says whoever give his offering,
Kutoa dhabihu, na Mungu anakubali sadaka za mtu mwenyewe anajitakasa.
and God accepted the offering for those who are holy.
Mungu atusaidie, atubariki na atuwezeshe tujue jinsi ya kujikamata katika maisha yetu ya Kikristo.
God help us, bless us, and help us to behave in the spiritual life.
Kama uliombea kitu miaka mingi
If you pray for a request for a long time, and when he replied, because you are very grateful, you are going to see in your pocket what is inside,
kisha anakikupatia kwa sababu uko reconnaissante, utaangalia mfuko wako una nini. Ushuhuda wako utembee na makuta,
and your testimony work according to your money,
ushuhuda wako utembee na kitu.
and your testimony according to your something.
Kushuhudia ni mzuri, lakini tunasikia namna gani tutamtukuza Mungu.
To testify is very good, but we see how we supposed to do.
Ushuhuda wako wewe ni pamoja na tendo,
Your testimony have to go according to the act,
ili kesho uendelee kushuhudia, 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 kushuhudia makuu ya Mungu.
so that tomorrow you continue to testify and testify and testify.
Wale watisa wenye ukoma waliwarudilia kasi walitemwanyaka,
Those are lepers, I don't know if they continue to testify.
waliona lakini hawakuishi.
They see that, but they didn't experience it.
Waliona muujiza lakini hawakuishi muujiza,
They saw miracle call, but they didn't experience it because they neglected the word of God,
kwa sababu walizarau neno la Mungu, kwa sababu hawakuwa reconnaissante, kwa sababu walikamata vitu vya Mungu kawaida.
because they were not grateful, because they took the work of God for granted.
Amen.
Amen.
Mwimbaji anaimba ajabu kwao walipewa wakujua aliyewapa ni nani.
And the singer said, ashamed to them. They receive something but they are not grateful.
Tuko hapa, maisha ya hapa kweli,
We are here. Life in here in Canada,
au utasema unakosa cha kumpatia Mungu,
you may not say that I don't have something to give God.
au utasema unakosa cha kushuhudia nacho.
You can't say that I don't have something to testify with.
Kama mimi nilikuwa mjangwa kanilazimisha kutoa kitu, niko mie peke, sitegemei fasi.
If I were in a desert and God told me to give something,
Bandugu, tumheshimishe Mungu.
my dear, we need to honor God.
Tukimheshimisha naye atatuheshimisha.
If we honor God, He is going to honor us too.
Tukimshika kweli mkubwa naye atatushika watu wakubwa.
If we take Him great, He will take us also great.
Ukimkamata ka small goat naye atakukamata hivi.
If you take Him small, He is going to take you small too.
Lakini kama tutafanya hayo yote
If we do that,
kwa ajili ya kujipendekeza,
it's not because we want to ask to love you.
kwa ajili ya kusema se banione mimi natoshaka,
It's not because you want to say people want to show you.
na ukiitoa ikuwe siri yako, ikuwe siri
It has to be a secret
yako na Mungu,
of you and God.
ikuwe secret.
Your secrets.
Maana Mungu naye alikwambia kutoa ile monta musiri, na yeye sasa atakudelivre musiri.
Because God told you to give that in secret, He is going to deliver you in secret too.
Mungu Atusaidie.
God help us.
Tusibakie tunaishi maproblemi zile zile.
So that we may not continue to live or to struggle again.
Neno hili libakie kwenu na kwangu,
This word stay to you and me, and may God bless you.
na Mungu awabariki.